Ni ufunguo wa maisha, lakini pia elimu ni njia pekee ya kupata maarifa katika kukabiliana na changamoto mbalimbali katika jamii. Elimu hii huanza kama fumbo ambalo hufumbuliwa kwa kalamu na penseli ungali utotoni, na kila hatua huwa na kipimo chake. Mara hii na kualika katika makala ambayo inaangazia ufaulu wa wanafunzi wa kidato cha 4 kwa mwaka 2023-2024, na hasa tukiangazia zaidi ufaulu wa somo la Kiswahili ulioibuka kinara. Mnamo tarehe 25 Januari mwaka huu, Baraza la Mitihani Tanzania NECTA limetangaza matokeo ya mtihani wa kidato cha 4 uliofanyika Novemba 14 mwaka jana. Mnamo tarehe 25 Januari mwaka huu, Baraza la Mitihani Tanzania NECTA limetangaza matokeo ya mtihani wa kidato cha 4 uliofanyika Novemba 14, 2023 Tanzania bara na visiwani, ambako matokeo hayo yameonyesha ufaulu kuongezeka kwa asilimia 0.87 ukilinganisha na mwaka 2022 kwa asilimia 0.49, hivyo kufanya utofauti wa asilimia 0.38.
Kwa mwaka 2023 kumekuwa na ongezeko la shule zilizopata wastani wa daraja la A mpaka D pamoja na ongezeko la shule zilizopata wastani wa daraja la A mpaka C ikilinganishwa na mwaka 2022.
Huyo ni katibu mtendaji wa NECTA Dr. Saidi Mohamed wakati akitangaza matokeo hayo, na anasema jumla ya watahiniwa 572,359 walisajiliwa kufanya mitihani, wasichana 310,248 sawa na asilimia 54.21 na wavulana 262,111 sawa na asilimia 45.79, ambako kati ya watahiniwa hao wa shule ni 543,332 na wa kujitegemea ni 29,027.
Kwa masomo ya lugha, takwimu zinaonyesha kuwa kwa masomo ya lugha ya lazima yenye watahiniwa wengi, ufaulu wa somo la Kiswahili ni asilimia 96.8. Somo hili la Kiswahili ndiyo somo lililoongoza kwa kuwa na gredi A nyingi zaidi 22,427 kuliko masomo yote, ikiwa ni pamoja na kuongoza kwa kuwa na watahiniwa wengi zaidi waliopata gredi A mpaka C 392,550.
Japo jitihada nyingi zimewekewa nguvu na kila mdau ama mkereketo wa elimu na serikali ya Tanzania ni kuhakikisha masomo ya sayansi hususan somo la hisabati ndiyo yanapewa nguvu na msisitizo zaidi kwa wanafunzi. Hata hivyo, bado jitihada hizo zimegonga mwamba kwa kusalia katika wastani wa chini, na mara hii somo la Kiswahili linayapiku masomo hayo ya sayansi na kuibuka kidedea, jambo ambalo watu wengi wanatamani kujua ni kwa nini somo la Kiswahili limeshika nafasi ya juu ukilinganisha na masomo mengine.
Kweli ukienda masomo ya sayansi kweli sekondari zimefaulu, lakini basi si sana.
Huyu ni mkuu wa idara ya falsafa na maadili katika Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agostino, Padri Dr. Innocent Sanga.
Lakini mimi nikwambie kwamba kitu cha kwanza kinakuja kwa sababu kubwa hapa ni lugha ambayo unaifanyia mazoezi ni lugha ambayo pia utaifaulu vizuri. Kama nilivyosema kwamba Kiswahili kinapendwa na wanafunzi wanafanya mazoezi kila siku, akienda kila mahali Kiswahili kinaongelewa, na anaweza kasaisha hata wazazi wake, asema hapa mama umekosea Kiswahili hivi na hivi na hivi na hivi. Lakini mwanangu, utasaishia wapi sayansi? Unajua tunaipenda serikali yetu na inapokazia masomo ya sayansi, lakini mwanafunzi atasoma masomo ya sayansi atafanya wapi mazoezi? Tulivyo katika mambo katika maabara zetu, unaona kabisa kwamba mwanafunzi anasoma sayansi, hakuna hata vifaa vya kufundishia, anacholewa ubaoni kama picha fulani hajaiona. Kitu unachokiona unaweza kujifunza zaidi, hajaiona. Na hivi sasa utapima, utaenda maabara, unaishia pale pale na kuchola. Wanakuja darasa lingine, wanaingia, umeshasahau kile ulichochora. Wazi wazi utaona kabisa kwamba kwa kweli tunagonga mwamba kukazia kusoma sayansi. Sawa.
Pamoja na hayo, Padri Dr. Innocent Sanga anasema kuwa huenda Kiswahili kimefanya vizuri kutokana na kuwa lugha ya azimu na inayozungumzwa mara zote na wanafunzi wenyewe.
Tunamkumbuka sana Magufuli asema nchi yetu iwe nchi ya viwanda na nini na kadhalika, tukazie. Ni kweli nchi ambazo zinafaulu sayansi ni nchi ambazo tayari zina vifaa vimejaa katika maabara na walimu wazuri na kadhalika. Sasa mwanangu, nikwambie hapo ni kwamba sisi tuna walimu sasa hivi, kwanza tuna walimu wazuri wa Kiswahili. Huko nyuma Tulikuwa tuna watu wengi wanaenda kusoma Kiswahili Kenya. Kwa kweli unashangaa Kenya hawajui kuongea Kiswahili sana, lakini wataalamu wengi sana utaona maprofesa wa Kiswahili wako Kenya, madaktari. Kumbe sisi Kiswahili tulikuwa tunaenda polepole katika kuandaa wataalamu. Na sababu mojawapo ya kufaulu vizuri Kiswahili kwa kweli ni ongezeko la wataalamu. Tanzania sasa imesomesha wataalamu wengi wa Kiswahili. Na vivyo hivyo ningesema kwamba ni kwa nini tunagonga mwamba kwenye sayansi? Hatuna wataalamu mwanangu. Wataalamu hawatoshi, hatuna maabara nzuri za sayansi. Na hivyo wanafunzi watafanyia watu kama hatuna wataalamu, hatujaandaa wataalamu, tutakazia watu wafaulu sayansi, lakini wataalamu hatuna, alafu na facilities na vifaa havipo katika maabara. Kitu tunachokifanyia mazoezi kila siku. Ulaya wanafaulu sana masomo ya sayansi kwa sababu watoto unakuta wana vifaa hata nyumbani vya kile anachokisomea. Mtu akitaka kusomea awe engineer, baba yake atamnunulia na vitu fulani nyumbani vinakuwepo. Kumbe kufaulu kwake pia mazoezi. Sisi tunakazia sana masuala ya daima kuandika, kutazama, lakini elimu ya vitendo itafanya zaidi wanafunzi wafaulu sana.
Kufanya vibaya kwa wanafunzi katika masomo ya sayansi kumeibua hofu ya safari ya uchumi wa viwanda, licha ya serikali kutangaza uamuzi wa kufanya masomo ya sayansi kuwa ya lazima kwa wanafunzi wote wa sekondari.
Ya changamoto ni kwamba ili ni masomo mengine yanayotumia lugha ya Kiingereza yaweze, especially masomo ya sayansi yaweze kuongeza ufaulu, serikali tu inatakiwa iongeze vitendea kazi, kwa sababu kuna baadhi ya shule ambazo hazina kabisa mazingira mazuri ya kujifunzia masomo ya sayansi. Kwa mfano unakuta shule haina maabara. Sasa masomo ya sayansi kama fizikia, kemia pamoja na biolojia hauwezi ukajifunza, mwanafunzi anaweza akajifunza vizuri bila kuwa na maabara ambao wanaenda kufanya practical, sababu practical ndo inawabeba sana wanafunzi katika mtihani wa mwisho. Sasa shule ambazo hazina maabara inakuwa ni changamoto, lakini pia kuna baadhi ya shule zina upungufu mkubwa sana wa vitabu na vifaa vingine vya masomo ya sayansi. Unakuta shule ina kitabu kimoja cha physics au viwili, jambo ambalo havitoshi kabisa kuweza kuenea kwa wanafunzi wote kwenye shule husika. Ndio maana matokeo ya masomo ya sayansi yanakuwa sio mazuri sana kivile.
Kwa upande wao, wadau wa elimu wanasema kuwa somo la Kiswahili limefanya vizuri kutokana na kutokuwepo kwa vitendea kazi vya kushadidisha masomo ya sayansi.
Na nina sababu kuu mbili. Sababu ya kwanza kabisa, kwa sababu Kiswahili ni lugha yetu ya taifa. Kiswahili ni lugha yetu ya taifa kwa sababu wanafunzi wengi wamekuwa wakikizoea Kiswahili, wakiishi Kiswahili kama maisha yao ya kila siku. Na sababu kuu ya pili ni aina ya ufundishaji ambao walimu wanatumia. Kwa mfano, utakuta mwalimu wa somo la Kiingereza au mwalimu wa somo la hesabu, tunajua kabisa kwenye masomo ya O level na A level wanatumia lugha ya Kiingereza, lakini wao wanatumia lugha ya Kiswahili ili kuweka urahisi wa wanafunzi wale kuelewa darasani. Kwa hiyo hiyo inawezekana ikawa ni sababu nyingine ambayo imesababisha somo la Kiswahili liweze kuongoza zaidi kuliko masomo yote mengine.
Ni kweli kwa sababu tukiangalia somo la Kiswahili linaonekana kuwa juu kwa sababu Kiswahili kwanza ni lugha yetu. Pia Kiswahili kina watu wengi sana wanachokitumia. Kwa mfano kama taifa letu la Tanzania, tunaona linajihusisha na kufundisha Kiswahili sana. Na kingine tukiangalia Kiswahili na masomo mengine, utofauti wake ni kwamba masomo mengine ni lugha sio mama, lakini Kiswahili ni lugha mama ambayo kiasi kwamba mtu mwenyewe anatoka huku chini anaijua, anafundishwa na watu wengi, na Kiswahili kina walimu wengi, kuna walimu wa majumbani, kuna walimu wa mitaani. Kwa hiyo unajikuta watu wengi wanakipenda Kiswahili kwa sababu ya kuwa lugha mama. Na kingine, masomo mengine yakuwa tofauti ni kwamba masomo hayo yanakuwa na lugha ya kigeni, kwa maana kwamba kwa mfano Kiingereza ni lugha ambayo ni ngumu kiasi kwamba huwezi ukalinganisha na Kiswahili. Ni lugha ambayo tunaikopi kutoka kwa nchi zingine.
Somo la Kiswahili limeongoza katika ufaulu kwa sababu kwanza ni lugha mama, kwanza inaeleweka, pili. Kwa hiyo inawapa urahisi hata watoto katika kuelewa. Na pia ufundishaji wake ni rahisi kwa sababu tofauti na lugha ya Kiingereza. Lugha ya Kiingereza imekuwa ni changamoto kwa sababu misingi ambayo walitoka nayo tangia watoto inakuwa ni migumu sana. Lakini kwa sababu Kiswahili ni lugha ambayo wamezoea tangia watoto mpaka wamefika hapa ukubwani, wanakuwa ni rahisi, wameelewa sana.
Itakumbukwa kuwa mwishoni mwa mwaka 2023 Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa akiwa bungeni alitangaza mabadiliko ya sera ya elimu nchini kuanzia Januari mwaka huu kwa mtaala kuwa elimu ya amali pamoja na kubadilisha kwa mfumo wa kawaida wa elimu ya darasa la 7 kuishia darasa la 6, elimu ya sekondari kuwa ya lazima.
Serikali imekamilisha mapitio ya sera ya elimu na mafunzo ya mwaka 2014 na kuandaa sera mpya ya elimu na mafunzo ya 2014 toleo la 2023. Sera hii mpya imezingatia maelekezo ya Mheshimiwa Rais pamoja na maoni ya wadau mbalimbali wakishirikishwa wakati wa mapitio ya sera hiyo, ikiwemo waheshimiwa wabunge wa bunge lako tukufu. Pamoja na uidhinishaji wa sera, serikali imekamilisha pia kazi ya mapitio ya mitaala ya elimu katika ngazi ya elimu ya awali, msingi na sekondari na elimu ya ualimu.
Yote haya yanakuja ikiwa ni kuhimiza masomo kwa vitendo zaidi katika nyanja zote na hasa masomo ya sayansi.
Mheshimiwa Spika, vile vile nitumie fursa hii kutoa taarifa kuwa kwa sasa serikali inaendelea na uandaaji wa taratibu za uzinduzi wa sera ya elimu na mafunzo mwaka 2014 toleo la mwaka 2023. Baada ya kukamilisha taratibu hizo, tarehe ya uzinduzi itatangazwa. Aidha, serikali inaendelea na maandalizi ya kuanza kwa utekelezaji wa sera na mitaala iliyoidhinishwa kwa kuzingatia kalenda ya utekelezaji wake. Mitaala mipya iliyoidhinishwa imejikita katika kuwajengea wanafunzi wetu ujuzi stahiki kwa ajili ya soko la ajira, kwani imetoa kipaumbele kwa stadi za amali katika kila ngazi ya elimu.
Msikilizaji, maoni yako ni yapi? Je, masomo yote yafundishwe kwa lugha ya Kiswahili? Unaamini hii itaongeza ufaulu na ufanisi wa wanafunzi kujifunza ama tuendelee kupiga chapuo masomo ya sayansi yafundishwe kwa lugha ya Kiingereza? Asante kwa kuketi nami mpaka wasaa huu. Makala hii imeandaliwa na ushirikiano wa Blenda na Sinalinga, pamoja nami msimuliaji wako Hawa Mbulula. Nikutakie tafakuri njema.